Nimekutana na mwandaaji mkubwa kabisa wa muziki ambaye anajulikana kwa jina la Mapromo. Mapromo ni mtu ambaye tunaona ana shughuli nyingi sana zinazohusu sanaa na pia anasaidia wasanii wengi sana kwenye game ya muziki. Nitaenda kuzungumza naye pia utamfahamu vizuri na utatambua ana issue gani ambayo yeye inamkeep busy sana. Mapromo, mambo vipi?
Namshukuru Mungu. Habari yako sister?
Shwari, issue zinasemaje?
Namshukuru Mungu.
Naona umekuwa ni mmoja wa watu ambao wamehudhuria Comedy Village siku ya leo. Je, unapenda kuzungumziaje shughuli hii hapa ya leo?
Kwanza nitoe shukrani zangu kwa wana Mwanza, mwitikio umekuwa mkubwa kwa Mwanza tunakuwa. Yaani ukizingatia, ukiangalia nyomi ya watu, ukiangalia watu walivyojitokeza, it means Mwanza tunakuwa. Mwanzo hivi vitu havikuwepo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapiga hatua kwa kila kitu, yani kiujumla. Kwa comedy kwa Mwanza ni mara chache, lakini unaona mwitikio ulivyokuwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, na ukizingatia wanaofanya sio mastaa wa hivyo kwamba ni wadau au wapi, ni wa Mwanza hapa hapa. Kwa hiyo imetukuza sehemu kubwa sana. Ni swala kumshukuru Mungu.
Tukiachilia mbali kuwa ni mgeni ambaye umehudhuria hii sherehe, wewe pia ni mtu ambaye tunaona unafanya vitu na wasanii, si ndivyo? Kama ni mnafanya video, mnafanya audio, pia inaweza kuwa unamiliki online TV. Unazungumziaje kuhusiana na issue yako hii hapa?
Mimi kwenye swala la kufanya hivyo vitu vyote, labda ni harakati tu za kuifanya Mwanza kufika sehemu. Yaani napambania hivyo kuhakikisha kwamba online kwa Mwanza zilikuwa ni chache. Kwa sasa hivi nadhani nilianza, lakini na sasa hivi ukienda kuangalia online zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo Mwanza pia inakuwa. Ukienda kuzingatia studio pia, kwa kipindi kile mimi naanza studio zilikuwa ni chache. Kwa sasa hivi studio kwa Mwanza pia ni nyingi na zinafanya vizuri. Ukizingatia kwamba kwa management bado ndo kuna uchache kabisa ambao mimi ndo namiliki hiyo Mapromo Entertainment, lakini nashukuru Mungu inakuwa na wengine wanaiga hivyo hivyo, tutafika sehemu kubwa sana. Yep. Yeah.
Unapenda kuwashauri nini vijana ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakitamani sana kuingia kwenye tasnia ya muziki kwa sasa hivi? Unashauri kitu gani hasa watu?
Kikubwa ni kujielewa. Yaani kijana kama anataka kuingia, kama ni swala la muziki linalipa sasa hivi talent ni zaidi ya elimu na kila kitu. Yaani ukifanyia talent yako, yani ukifanyia usahihi talent yako inaweza kukupa mafanikio tofauti hata na elimu. Kwa kikubwa kama unaingia, jitambue tu na jielewe, kila kitu kinawezekana kwenye tasnia, kwa sababu ukienda kuangalia matajiri wengi ni watu ambao wanatumia talenti zao, wanakuwa mabilionea, matajiri hivyo yani.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.